Tumetengeneza mazingira ambayo tuna demand return na efficiency kwenye ile 86 trillion, hatutaona chochote. Lakini 86 trillion sio hela ndogo, ni hela kubwa, kwa sababu ni mtaji tunaozungumza. Hatujazungumza balance sheet yao, madeni na mali zingine walizonazo, lakini ni purely balance sheet. Na mojawapo ya zoezi ambalo pia tunaenda kulifanya hapa mwaka huu, na nafikiri kwa katika yale ya vipaumbele ni pamoja na pia kuangalia sasa hivi kuna zoezi ambalo tunaziangalia hizi taasisi kwa kina, ni taasisi zipi, zina mali gani, na kama zile mali zina relate na core activities, kwa sababu wakati mwingine una balance sheet kubwa, mizania mikubwa, umejaza mali ambayo haina matumizi, lakini ingeweza kuwa na matumizi tungepeleka kwenye taasisi nyingine au tungefanya maamuzi mengine tofauti. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kututengea siku hiyo, na kupitia hadhara hii nizungumze kabisa kwamba tunategemea wale ambao bado hawajakamilisha michango yao au majukumu yao ya kimsingi kwa kadri tulivyokuwa tumekubaliana wakamilishe ndani ya wiki hii, kwa sababu unapoenda kwa mtu aliyekukabidhi umsimamie mali huendi kumkopa. Yeye alikukabidhi umsimamie, huendi tena kumwambia siku fulani nitakuletea, mpelekee, kwa sababu hii tarehe haikuwa ni ya surprise. Tumejitahidi kama navyosema, mwaka jana kipindi hiki tulikuwa around bilioni 500, sasa tuko bilioni 900. Lengo letu tunatamani sana tufikishe trilioni 1 au tuweze kuzidi kidogo. Malengo tuliyopeana mwaka ujao yamekwenda zaidi ya asilimia 50, lazima tukusanye 1.55 trillion. Kwa hii ndio target katika bajeti hii inayoenda kusomwa. Na mimi na watu wangu tunapeana stretch mle ndani, tutakaa vizuri tuizungumze stretch yetu ni ya kiasi gani. Lakini katika mapato hayo tunayozungumza, tunapaswa mwaka 28 29 tuwe tunazungumza juu ya trilioni 6 au trilioni 7. Maana yake tunatakiwa to grow 700 times ndani ya hii miaka michache. Sasa huwezi ku grow bila ku push for reforms ambazo tunataka huko nje zifanyike. Lakini again, kama nchi tutaendelea kama kutakuwa na efficient use ya resources zetu. Resources zetu kama nchi zimekaa kwenye taasisi, na hivyo tunataka watu mahiri wakaweza kuzisimamia hizo resource ili Watanzania waweze kupata kilicho chao au jamii kubwa, the public iweze, umma uweze kufaidi matunda ya huo uwekezaji.